Unaangalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allah takabalia amali zetu, atakabalia ibada zetu zote, atusamehe mapungufu yetu na makosa ambayo tunateleza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atutizame kwa jicho la rehma, atutizame kwa rehma zake kwa vile anavyostahiki na sio kwa tulivyo sisi. Ndugu wa Kiislamu, nilitakiwa nizungumze nini tutafanya au tumefaidika nini katika ibada na tufanye nini baada ya Ramadhani. Hii ni mada kubwa na mada hizi zote ni kubwa kwa kweli, lakini kwa kuwa ni mambo ya kheri na muda umesonga sana, nimeambiwa dakika 5. Sasa najiuliza, alhamdulillah, saa iko mbele yangu, lakini nazigawa vipi? Inshallah jaribu tutumie muda mfupi sana inshallah. Ndugu wa Kiislamu, mambo mengi ambayo katika jamii ni matatizo na yametungiwa sheria ya kulindwa kuwabakia hivyo hivyo matatizo tu, ili watu wasumbuke, wateseke, washughulike. Hii ni kuonesha kuwa yana wenyewe. Huo ndio ukweli. Haya mambo yana wenyewe ambayo walianzisha huko. Wewe jiulize tu, nilipata kuuliza kipindi cha nyuma hivyo, katika hii Tanzania kwa miaka yote toka tukaambiwa uhuru mpaka ikafikia 2001 sijui na mbili pale kutungwa hii sheria ya ugaidi. Hivyo huku makosa yote yanayofanywa haya yalikuwa hayana sheria. Yaani kuna kosa gani ambalo atalifanya mtu ikiwa ni la kuua watu, kutupa bomu au kufanya hivi? Yote haya yalikuwa hana sheria. Si kweli. Lakini ndio kama alivyosema shekhe, kuna mambo mengine yalikuwa ni ukandamizaji wa huko zamani, ikaonekana ule ukandamizaji wa zamani ulikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo tengenezo mengine mepya kwa kuwalenga watu maalum. Na sisi kwa kweli tuseme ili angalau tujenge hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi tulisema. Lakini tusitarajie sana kubadilika. Tushasema sana. Huo ndio ukweli. Toka sheria inapelekwa tukafika mpaka maeneo tofauti, lakini mtu madamu ana lake na la mwenyewe huko kalisimamia kidete kabisa, na kaja na kitita cha pesa anashindilia anavyotaka, na watu wana njaa ambazo hawajazungumza nazo kwenye matumbo yao. Kwa hiyo kwa kweli hapo ni kuumia tu, lakini tuseme kwa sababu taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema hapa, walisema mashehe zetu toka sisi tuko gerezani, kusema kwao ikafikia pahali Allah akaitika, akatia taufiki kwa viongozi, wakaona hii dhulma na iondoke. Sasa na sisi tusichoke kusema kama Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, iko siku itafika pahali. Kwa hiyo na sasa hivi tunaambiwa tulikuwa 200, sasa hivi tunaambiwa wamebakia watu 70 na kidogo. Tuendelee kuombea dua viongozi ili Mwenyezi Mungu awape taufiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kupitia Qur'an, wama tawfiqi illa billah. Mimi kama mtume kufanya jambo lolote lile siwezi kulifanya mpaka Mwenyezi Mungu afanye nini? Anipe taufiki, na yeye ni mtume. Na hata sio Waislamu sote, na hata wasiokuwa Waislamu, mpaka Mwenyezi Mungu atie taufiki lile. Kwa hiyo na sisi tuwaombee dua Mwenyezi Mungu atie taufiki. Haya tunayoyasema basi ifike siku watu wafahamu. Manake kasikilizeni tena ikanda maneno ya Sheikh Ponda. Yaani kwa utulivu kayazungumza, lakini mambo ya maajabu sana. Leo katika nchi yetu Inashindikana hata mtu kumpa jina halisi lake, achilia mbali kumtungia sheria, kumpa lile jina halisi la ule uovu wake inashindikana. Hawa walaanifu wa jinsia moja, walaanifu waliolaaniwa ndani ya Qur'an, hawa ni walaanifu, sio wana mapenzi wa jinsia moja. Wana mapenzi ndio vipi? Itageuka mambo ya jela kule. Yaani ujambazi inaitwa nini Sheikh Abubakar? Biashara. Yaani kule gerezani ule huyu bwana huyu jambazi, huambiwi jambazi, unaambiwa huyu mfanya biashara. Kiongozi wa kufanya ule uhalifu na kuongoza, na yeye ndo mdunguaji hodari, anaitwa nani Sheikh? Afsa anaitwa. Sasa tukishakuwa siku zote sie tunabadilisha badilisha majina, tunahalalisha ule uovu. Sijui tumefahamiana. Shoga hili ni jina la wanawake waliokuwa wenye majirani, wenye kufahamiana, wenye kusaidiana kwenye kheri, anaambiwa huyu ni shoga yake, na kwa mwanamume nasema huyu ni rafiki yake. Usichukue neno hili ukasema huyu ni shoga, huyu si shoga. Kama unataka kwenda kwenye majina ya kikawaida, basi aitwe kwa jina lake halisi, huyu khanithi. Na yule anayefanya maovu yale aitwe huyu basha, ili watu wamuogope, wajue kama huyu mtu mbaya. Unataka kuficha haya, basi mwite huyu mlaanifu wa jinsia moja. Awe ni mtu ambaye anafanya usagaji au anafanya maovu, aitwe hivyo. Nilikuwa ninapitia hapa kwenye sura 11, Sura Hud, aya 82 na 83. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Enyi jamaa viongozi, Mwenyezi Mungu anasema hawa waliokuwa walaanifu wa kaumi Lut waliokuwa wakifanya haya, tulipoona sasa imeshindikana kabisa, Mwenyezi Mungu anasema tulikichota kile kisiwa, yani kile kijiji, jaalna aliyaha safilaha, tulikichota, wanasema kilibebwa mpaka juu kwenye wingu, sawa eh? Wingu wa dunia, mpaka sauti za wanyama mbwa, sauti za watoto, sauti za, yani hapo hapakujaliwa jambo. Mwenyezi Mungu anapoangamiza, ndio maana Bibi Aisha aliuliza, ya Rasulullah, sasa wataangamizwa watu kama hivi itakuwaje? Anasema thumma yubathuna ala niyati. Ikifika wakati wa kuangamiza, sio tutamtoa yule mlaanifu mwanamme basha na huyu mwingine tumtoe tukawaadhibu hao. Tutabeba tu nchi yote nzima nzima, alafu tutafanya nini? Tunaibirukiza. Ja'alna aliyaha safilaha. Kwa hiyo kama kweli wanaweza na wana nia njema kabisa ya kupambana na haya. Nimsikia mbunge mmoja anauliza kule, tuweke hawa sheria kali kabisa. Kuna sheria gani kali zaidi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Hatutaki sie sheria kali. Sisi sheria kali tutasema miaka mingapi? Sio miaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hawa wachukuliwe wapelekwe kwenye eneo lilokuwa refu kabisa, ikiwa ni kilima cha Kilimanjaro, ikiwa ni jengo lilokuwa refu kabisa, alafu warembewe kule, wakifika chini hawajafa wauawe. Hii ndio sheria aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema la ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivyo aliyeumba hajui, fanyeni haya anayotaka huyo aliyeumba. Mwenyezi Mungu hawa akawaumba yeye, na yeye ndo anajua adhabu hii ndio inayowafaa watu kama hawa. Wallahi sijui nizungumze nianze wapi nibakishe wapi, lakini kiufupi tuombe dua Mwenyezi Mungu awape taufiki, angalau abadilishe ile jina tu, jina tu libadilike ile jina tu kwanza, maanake watu wataanza kuchukia na mtu ataona tabu hata kuitwa. Maanake ukisema huyu mtu wa kuhandisi, huyu mhandisi, yani kwa sababu yeye anakunywa anatia handasa kichwani, Ndio kazungumza lugha ya Kiswahili, maana si Kiarabu wala chochote, akatia handasa kichwa akasema mtu wa kuhandisi huyu. Muite mlevi. Na mlevi mpaka leo ukiita wewe mlevi, bwana usinitukane wewe. Anachukia. Sasa ukianza kubadilisha majina, hii inakuwa ni hatari sana. Ndugu wa Kiislamu, lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimalizie kwenye aya kitu cha msingi sana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukajalia juu chini chini juu, sawa eh? Tulikichota kile mji wenyewe au nchi yenyewe tukaiinua juu kabisa. Wa amtarna, tukafidufudukiza, wa amtarna alayha hijaratan min sijilin mandud. Hatukutosheka na hayo, tukafanya nini? Tukashusha mawe ya kutoka kwenye moto ya motoni, tukadidimiza na mawe ya motoni. Wewe huoni kama hilo ni hatari sana? Anamalizia Mwenyezi Mungu kwa kusema wama hiya minadh-dhalimina bibai. Watambue hatukuwafanyia wale, kwa maana ndio hatuwafanyii wengine, tutawafanya kama wale. Mwenyezi Mungu anaachia tu, endeleeni, endeleeni, endeleeni. Falamma asafuna intaqamna minhum, takapofika pahali tushakata tamaa, utaona tena hapa hawashakatiza watu tamaa wote, hawatia adabu kama ya wale wa nyuma. Ndugu wa Kiislamu, aya 184 kwenye surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na aya zilizofuatia mbele mpaka kwenye 86, 87 nazo zimemaliza hivyo hivyo. Haya tumeyaeka, tunawabainishia watu kwa lengo la'allahum yattaqun. Lengo la mfunga mwezi mtukufu wa Ramadhani upate uchamungu. Ukipata uchamungu, maana yake matendo yako yawe ni matendo ya uchamungu. Ukiona umetoka kwenye Ramadhani, wewe bado yale maovu uliokuwa nayo unarejea nayo, kama ulevi unarejea nao, uwe ulevi huo wa mapenzi, uwe ulevi huo wa pesa kuiba, uwe ulevi wa aina yote, ulevi huo wa pombe, maasi yoyote ukiona wewe unayarejea, basi ujue wewe hukufaidika na uchamungu. Lazima funga ilete mabadiliko kwenye nafsi yako. Ukiona, jipime wewe mwenyewe, ukiona hajaleta mabadiliko, basi huo ni mtihani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atutakabalie, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir, wallahu a'lam.
Unaangalia Al Kheri Online TV.